E bwana, tetesi za usajili zinaendelea kuzungumzwa. Tetesi za usajili zimekuwa nyingi kweli kweli bwana. Ndani ya klabu ya Yanga hakupoi baada ya tetesi kuendelea kuwahusisha wananchi na baadhi ya nyota kadhaa. Sasa taarifa ambayo tuko nayo ni kuhusiana na Aishi Salum Manula. Bwana, Yanga unaambiwa imeingilia dili la Aishi Manula kwenda ndani ya klabu ya Azam FC. Taarifa za ndani ambazo zipo bana zinazungumza kwamba golikipa wa Simba Aishi Manula baada ya kushindwa kusafiri alfajiri wakati Simba akielekea huko Algeria kwa ajili ya mchezo dhidi ya CS Constantine, bana amekutana na mabosi wa Yanga na wamefanya mazungumzo ambayo yanasadikika yamekwenda vizuri. Aishi Manula ambaye aliongeza mkataba wa miaka mitatu ambao unamalizika 2025 alianza kutafutwa na Azam FC kwenye dirisha kubwa la usajili na dili lake kushindwa kukamilika, hivyo kuwafanya viongozi wa Yanga kuanza kuangalia uwezekano wa kuinasa saini yake, na dili hili linaelekea pazuri baada ya kukutana na viongozi wa Yanga. Bana, sababu kubwa ambayo inapelekea urahisi wa Manula kuondoka Simba ni kutokana na wingi wa magolikipa ndani ya Simba, huku Simba ikiwa na magolikipa 6 msimu huu na yeye kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Vile vile kukiwa na sintofahamu ndani ya uongozi wa Simba kuhusiana na hatima yake ya kusalia ndani ya Simba. Kwa hiyo bana, hii ni moja kati ya taarifa ambayo imeendelea kuzungumzwa pia mtandaoni, ama tetesi ambayo imeendelea kuzungumzwa mitandaoni kuhusiana na Aishi Salum Manula mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoa taarifa wakati wanaelekea Algeria wakiwa uwanja wa ndege pale Julius Kambarage Nyerere. Bwana Aishi Salum Manula alipata changamoto ya kiafya, hali iliyomsababisha kukimbizwa hospitalini na kuweza kwenda kuangalia ni kwa namna gani ambavyo anaweza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo kikosi kikaondoka na Aishi Salum Manula akabaki. Lakini ukiachana na taarifa ambayo Simba waliitoa kuhusiana na taarifa hiyo kuhusiana na Aishi Salum Manula, mengi yameendelea kuzungumzwa kwamba Aishi Salum Manula pengine huenda ni janja janja ya yeye kutokutaka kwenda kule Algeria kutokana na ufinyu wa yeye kupata namba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mara baada ya taarifa hiyo, tetesi zinaendelea kuzungumza kwamba Manula huenda akajiunga ndani ya klabu ya Yanga na tayari Yanga wameanza kufanya mazungumzo na Aishi Salum Manula. Kwa hiyo tusubirie na kuona juu ya hii tetesi ambayo imeendelea kuzungumzwa juu ya Aishi Salum Manula. Lakini taarifa nyingine kutoka ndani ya klabu ya Yanga ama tetesi ambayo inahusiana na usajili ndani ya klabu hiyo, unaambiwa mshambuliaji wa Tabora United Offen Chikola amesaini Yanga mkataba miaka miwili kwenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja. Bwana, ikumbuke Chikola aliwafunga Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakati Yanga anapoteza goli 3-1 dhidi ya Tabora. Offen Chikola ni moja kati ya wauaji wakubwa kwenye hiyo mechi akifunga magoli mawili. Kwa hiyo Yanga muone isiwe tabu, isiwe tabu, isiwe tabu kijana. Njoo, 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 njoo. Tetesi inazungumza kuhusiana na Offen Chikola kutoa ndani ya klabu ya Yanga kwa mkataba miaka miwili. Na hii imekuwa ni desturi. Kama tetesi hizi ni kweli, hii itakuwa basi ni desturi kwa vilabu vya Simba na Yanga. Pale ambapo mchezaji anawashenyeta, basi imekuwa ni kawaida kuhusishwa na kuhitajika kwa mchezaji huyo ndani ya klabu hiyo. Na tuliona kwa Simba wakati ule Luis Miquissone akiwa na timu yake kutoka Msumbiji huko, lakini pia tuliona pia kwa wachezaji kama Joshua Mutale wakati ule akasajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Vile vile kwa upande wa klabu ya Yanga baadhi ya wachezaji tumeona wakisajiliwa kutokana na wao kuwafunga. Tuliona kwa Augustino Okla akiwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuwafunga Yanga, Yanga wakamsajili. Tuliona pia kwa baadhi ya wachezaji wengi wengi. Kwa hiyo imekuwa kama ni desturi hivi. Kwa hiyo Offen Chikola baada ya kuwabamiza Yanga goli 2, bwana Yanga ameona isiwe tabu, wanahusishwa na kumhitaji mshambuliaji huyo wa Tabora United na inasemekana amesaini miaka miwili wenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja. Kwa hiyo tusubiri pia na kuona juu ya hii taarifa ukiachana na taarifa ya Aishi Salum Manula. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na winga wa kulia wa AS Vita Jonathan Ikangalombo.
Kapela yuko katika hatua za mwisho za kujiunga na Yanga kwenye dirisha dogo la usajili, na tayari viongozi wa Yanga wapo DR Congo na wanaendelea na mazungumzo ambayo yanakwenda vizuri hadi sasa. Winga huyu msumbufu na hatari mwenye umri wa miaka 22 alisajiliwa na AS Vita Club mwaka 2023 akitokea DC Motema Pembe. Bana, huyu Jonathan Ikangalombo, tumeendelea kukupa pia tetesi kuhusiana na kutoka ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya kutua Bongo na familia yake kwenye mapumziko ya muda mara baada ya kuwa na kadi ambazo zilimfanya kuwa nje. Kwa hiyo mara baada ya tetesi ama taarifa kuenea juu ya yeye kutakiwa na klabu ya Yanga na amekuja kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga, tuliona uongozi wa klabu ya AS Vita kumtaka arejee haraka ndani ya klabu hiyo ya AS Vita kabla mambo hayajawa mengi. Kwa hiyo taarifa sasa hivi inazungumza kwamba viongozi wa Yanga tayari wako huko Kongo kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani wanamaliza swala hili la usajili la Jonathan Ikangalombo. Kwa hiyo tusubirie na kuona juu ya hii tetesi. Lakini tetesi nyingine juu ya klabu ya Yanga bwana, mara baada ya Yusuf Kagoma kufuta picha ama utambulisho kwenye akaunti yake ya kwake kupitia upande wa Instagram bana, kumezua mkanganyiko na moja kati ya vitu ambavyo inasemekana mchezaji Yusuf Kagoma kufuta utambulisho wake na picha zote ambazo zinamhusu yeye na klabu ya Simba bwana, tetesi inazungumza kwamba Yusuf Kagoma huenda akarejea ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu tunafahamu kulikuwepo pia na tunasema ule mvutano wa usajili wa Yusuf Kagoma kuelekea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga wakidai kwamba wao ndio walizungumza naye na wao ndio walimalizana na mchezaji, lakini wakashangaa mwisho wa siku akaenda zake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mara baada ya kutokea sakata hili la Yusuf Kagoma kufuta picha na utambulisho wake kwenye ukurasa wa Instagram kuhusiana na timu yake ya Simba bana, zimeanza taarifa hii ama baada ya mchezaji Kagoma kuweza kufuta utambulisho, amehusishwa kwamba huenda akarejea ndani ya klabu ya Yanga, na tumeona pia ni moja kati ya wachezaji ambao hawajaambatana na timu kuelekea huko nchini Algeria. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba Yusuf Kagoma huenda akarejea ndani ya klabu ya Yanga. Na tumeona pia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alipoulizwa kuhusiana na juu ya sakata hilo la Yusuf Kagoma, amesema ni maboresho ya kwake ya kufuta picha kwa sababu ni kawaida kwa mchezaji kuweza kufuta picha. Inawezekana kuna mambo ambayo anayafanya, na akasema kwamba mbona pale ambapo mchezaji pengine anaweka picha watu hawaulizi kwa nini ameweka picha, kwa nini akifuta picha watu wanauliza. Kwa hiyo amesema Kagoma ni majeruhi, anaendelea na mazoezi lakini sakata lake la kufuta picha si na nini na nini, wao hawahusiki, wao wanatambua ni mchezaji wao. Kwa hiyo Yusuf Kagoma pia mara baada ya sakata hilo la kufuta picha zake kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, zimeendelea kumhusisha kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri pia na kuona juu ya taarifa hiyo ama tetesi hizo kuhusiana na Yusuf Kagoma. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na mkataba wa winga wa Azam Gibril Sillah unamalizika mwishoni mwa msimu huu Juni 25, huku chaguo pale ikiwa ni kupata changamoto mpya na si kusalia Azam. Simba ni moja kati ya vilabu vilivyovutiwa na Sillah na tayari wameonyesha nia ya dhati ya kumsajili. Moja kati ya kipaumbele cha Sillah ni kusalia Tanzania na kuwa na uhakika wa kushinda makombe. Simba waliwahi kufanya jaribio la kumsajili Sillah wakati anakipiga ndani ya klabu ya Raja Casablanca, lakini ilishindikana kutokana na dau lake kuwa kubwa. Yanga pia ni moja ya timu zinazotajwa kumhitaji Sillah, lakini bado hakuna mazungumzo rasmi baina yao na wakala wa Sillah Faustino Mkandira. Kwa hiyo taarifa nyingine iko hivyo kuhusiana na Gibril Sillah wa Azam, ambapo taarifa inazungumza kwamba mkataba wa winga huyo Gibril Sillah unaenda kuelekea tamati ndani ya klabu ya Azam, na tetesi zinamhusisha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Yanga pia wakihusishwa kumhitaji winga huyo hatari ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo taarifa iko hivyo ama tetesi ziko hivyo ndani ya klabu ya Yanga. Tutaendelea kukujuza kadri ambavyo tutakuwa tunazipokea tetesi hizi juu ya usajili ambao umeendelea kushika kasi wakati dirisha dogo la usajili Tulikuwa tumesaliwa na siku kadhaa kabla ya kufunga.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.